Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi leo anaadhimisha miaka 94 tangu kuzaliwa kwake. Mzee Moi ambao kwa sasa anapumzika nyumbani kwake Kabarak aliongoza taifa kwa kipindi cha miaka 24. Mzee Moi anakumbukwa kwa kuweka msingi imara katika mfumo wa elimu nchini ambapo vyuo zaidi ya elimu ya juu vilijengwa. Hizi ni baadhi ya nukuu maarufu za Mzee Moi.
Wakenya wote twajivunia madaraka yetu ya Kenya, mabeberu tuliwang'oa na Mwafrika anatawala. Wakenya wote twajivunia madaraka yetu ya Kenya, mabeberu tuliwang'oa na Mwafrika anatawala.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Wakenya wote twajivunia madaraka yetu ya Kenya, mabeberu tuliwang'oa na Mwafrika anatawala. Wakenya wote twajivunia
I wish with humility to urge you to be loyal and patriotic to your motherland. This is my wish and prayer for Kenyans and the country I love most. Peace and prosperity. I am deeply concerned with the conflicts in the Horn of Africa. As a country has no quarrel with anyone outside there, and we should not be victims. Terrorism should be condemned vehemently by all peace-loving people. Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikiisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais na kusema KANU inataka kuongeza siku. Mnafikiri mimi sitaki kutoka? Naweza kutangaza uchaguzi anytime kama nikiona waki under the present constitution. Because that song was, it is a long way to Tipperary, it is a long way to go, it is a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Now, there are sweet girls in our own country, and we should not despise ourselves of not being anything. We can do the best.
Na bila